Naam, nipo Chuo Kikuu Mzumbe na hapa ukiangalia katika bango juu kabisa hapa utaona ni pameandikwa Research Publication and Postgraduate Studies. Maana yake ni kwamba nipo katika ofisi ya mkuu wa idara ya utafiti na machapisho, na hiki ni kipindi cha Mwanazuoni Wetu. Leo kipo Mzumbe hapa. Tunakuja kuzungumza nini? Tumekuja kuzungumza kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo chuo hiki wamefanya tafiti nyingi sana, kama ambavyo nilizungumza na mkuu wa idara wakati akinialika hapa, akaniambia kwamba wamefanya machapisho mengi sana yanayohusiana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini kilichonileta hapa, anakuja kuzungumza na Daktari Eliaza Mkuna. Yeye ni mkuu wa idara hapa, lakini pia ni mtafiti, ni mhadhiri mwandamizi, na ameniambia wamefanya tafiti nyingi sana. Yeye ni mchumi, kwa hiyo tunajielekeza zaidi katika kuangalia namna ya mabadiliko ya tabia nchi yanavyoathiri uchumi na masuala mbalimbali ambayo yana uhusiano na uchumi. Kwa hiyo moja kwa moja nikukaribishe, na kama ilivyo ada ya kipindi hiki kimekuwa kikipita katika vyuo vikuu mbalimbali kikiangazia tafiti zilizofanyika, lakini na athari zake, hasa athari chanya kabisa katika maendeleo ya nchi yetu, lakini pia katika masuala ya elimu kwa ujumla wake. Karibu Chuo Kikuu Mzumbe, karibu katika idara hii inayohusika na masuala ya utafiti hasa yakijilenga katika mabadiliko ya tabia nchi. Baadaye nitazungumza mengi na mhadhiri. Karibu sana.
Oh, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Habari za hapa?
Salama kabisa.
Habari za Mzumbe?
Ah, njema kabisa.
Yeah.
Unakaribishwa.
Asante sana.
Karibu sana chuoni kwetu.
Nimekuja leo ili tuzungumze masuala ya utafiti.
Naam, karibu sana.
Yeah.
Karibu sana.
Asante sana. Naam, tunaendelea. Tayari nimeshakaribishwa na mwenyeji wangu Daktari Eliaza Mkuna. Kama ambavyo wakati niko nje pale nimefafanua sifa zake nyingi sana. Daktari, karibu katika kipindi cha Mwanazuoni Wetu.
Nashukuru sana.
Asante, tunafurahi kwamba leo tunafanya kipindi katika chuo ambacho Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alisoma hapa, na mada tunayoizungumza naweza kusema inamhusu kwa kiasi kikubwa kwa sababu Rais Samia ni muumini wa mazingira.
Naam, naam.
Na sasa hivi kama utakumbuka, Shirika la Utangazaji Tanzania lina kampeni ya kupika kijanja, ikiwa ni kampeni ambayo inaunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais lakini na serikali kwa ujumla, namna ya kuyatunza mazingira.
Naam.
Ingawa sisi leo tumeongeza wigo kidogo kuangalia mabadiliko ya tabia nchi, labda namna yanavyoathiri uchumi, na wewe ni mwanauchumi mwenyewe kama ambavyo nimekumwagia sifa lukuki.
Naam, naam.
Basi kwa kuanza, daktari, tuambie kuhusu hii dhana ya mabadiliko ya tabia nchi katika namna ambayo tunaweza tukaielewa wote kwa pamoja bila kujali viwango vyetu vya elimu. Naam.
Mabadiliko ya tabia nchi kama ilivyo dhana ambayo kwa sasa hivi inazungumziwa kwa sehemu kubwa duniani. Kwa kifupi kabisa ni mabadiliko makubwa na ya muda mrefu katika hali ya hewa ya maeneo mbalimbali duniani. Na hii inaleta athari kwenye masuala kama upatikanaji wa joto kubwa. Sasa hivi dunia imeshuhudia na inaendelea kushuhudia ongezeko la jua ambalo mwisho wa siku joto linazidi kuwa kali. Lakini vile vile mabadiliko ya mifumo ya mvua. Miaka ya nyuma tulikuwa tunafahamu kabisa msimu huu ni wakati wa kupanda kitu fulani, msimu huu kuna mvua fulani itakuja, lakini kwa miaka hivi karibuni tumekuwa tukiona hilo ni changamoto. Lakini mabadiliko mengine ambayo tunayazungumzia ambayo ni ya muda mrefu na ni makubwa ni kwenye masuala pia hata maeneo mengine tunaona mafuriko yakiwa yanatokea ambayo hatujawahi kuwaza. Maeneo ambayo hatukuwahi kuwaza kungekuwa na mafuriko, mathalan Dubai, maeneo ambayo ni jangwa, lakini tumeshuhudia mwaka jana na mwaka huu mafuriko makubwa na maeneo mbalimbali. Lakini pia athari nyingine ambayo tunazungumzia tunaiona sasa ikiongezeka ni ukame. Kwa Kiingereza wanaita drought. Joto linapoongezeka maeneo mengi ambayo yalikuwa yana maji ule yanaweza yakaenda juu na kadhalika, na ukame unakuwa mkubwa sana. Na kama sisi kwenye nchi yetu Kwenye miaka 2003 kuja mpaka 2009 na 10 tumeshuhudia ukame mkubwa sana katika nchi yetu na ambao haujawahi kutokea, na ni ngumu inakuwa kuweza kupanga namna gani ya kudili na haya mambo na kuhusika nayo imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo kwa kifupi tu, mabadiliko ya tabia nchi inazungumzia mabadiliko makubwa na ya muda mrefu ya hali ya hewa. Na ndugu watazamaji wataungana na mimi, miaka ya 90 mikoa mbalimbali kama Arusha, Mbeya, Iringa ilikuwa ni mikoa ambayo tunafahamu hali ya hewa yake. Lakini leo hii tunaona mabadiliko makubwa tofauti na ambavyo tumewaza. Kwa mfano tukiongelea mlima Kilimanjaro, tulikuwa tunajivunia ni mlima ambao una barafu kubwa pale juu, lakini kwa sehemu kubwa sana sasa hivi ile barafu imeendelea kupungua, na hii ni kutokana na ongezeko la jua. Lakini ziko shughuli nyingi, au niseme yako mambo mengi ambayo yanachangia mabadiliko haya ya tabia nchi. Kubwa hasa tunalozungumzia na tunalopambana nalo, tunapambana na yale mambo ambayo sisi kama binadamu tunaweza tukayadhibiti. Na mabadiliko haya makubwa yanatokana na shughuli zetu sisi binadamu. Moja ikiwa ukataji wa miti, mbili ikiwa ni shughuli mbalimbali za viwanda. Katika kupambana na maendeleo, kila nchi duniani imekuwa na dhana ya uwekezaji mkubwa kwenye viwanda. Sasa viwanda hivi vinatoa gesi mbalimbali kama carbon dioxide, inatoa gesi kama methane na gesi zinginezo ambazo zina tabia ya kutunza joto. Yaani zinapotoka ina tabia ya kutunza joto ambalo linatoka kwenye jua, na ile gesi inapokuwa nyingi, zinapokuwa nyingi kwenye tabaka la dunia, basi huku chini sisi tunaendelea kupata ile joto na mambo mengine kama hayo.
Bahati nzuri nimekuja katika ofisi ambayo kabla hatujaanza kurekodi kipindi umenieleza namna ambavyo Chuo Kikuu Mzumbe kilivyo na mikakati na ukaniambia kwamba tafiti nyingi sana mmezifanya kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi. Mmegundua nini katika tafiti zenu hizo?
Aha. Yako mambo mengi ambayo tumeyagundua kama chuo, lakini kwa muktadha wa kipindi hichi nitazungumzia zile tafiti ambazo binafsi nimezifanya, nisizungumzie kama chuo.
Ndio.
Binafsi nimefanya tafiti nyingi ambazo vile vile zimekuwa zikiangalia masuala haya mabadiliko ya tabia nchi. Mathalani kuna tafiti yangu ya hivi karibuni ambapo tulikuwa tunaangalia zao la korosho.
Ndio.
Ambalo limekuwa ni zao linalotupatia fedha nyingi kama nchi, lakini mabadiliko ya tabia nchi yameanza kuliathiri hili zao.
Sawa.
Na kwenye tafiti hiyo tulikuwa tunajaribu kuonyesha ni njia gani za kisasa zinazoendana na mabadiliko ya tabia nchi ambazo wakulima hawa wanaweza wakazifanya. Kwa hiyo kujibu swali lako tu niseme kwamba tafiti ambazo nimezifanya na ambazo tunaendelea kuziangalia sio tu Mzumbe lakini na maeneo mengine, tunajifunza jambo moja kubwa kwamba kubadilisha yanayoendelea inaweza ikawa ni changamoto. Ila tunaweza tukajifunza kuishi nayo. Kwa Kiingereza wanasema adaptation. Tukaweza kujiweka sawa kulingana nayoendelea. Kwa mfano, kama tunazungumzia kuna aina fulani ya mbegu tulikuwa tukizipanda miaka ya nyuma zinaota kirahisi kwa sababu ya hali ya hewa, na sasa hivi ya kipindi hicho.
Ya kipindi hicho.
Kama sasa hivi hali ya hewa imebadilika, basi tuje na mbegu ambazo zinaendana na hali ya hewa ya wakati huo. Kama kuna aina fulani ya mifugo, ile breeding fulani ambayo tulikuwa tunajua inaweza ikatuzalishia labda ni maziwa, labda ni nyama nzuri kipindi fulani miaka ya huko nyuma. Kwa sasa hivi tunajaribu kuja na tafiti ambazo ni namna gani sasa tutapata breeding mpya ambazo zitaweza kuendana na mazingira ya kisasa. Athari nyingine, kwa mfano tunazungumzia masuala ya wakulima wanaokumbana nayo ni aina mpya ya wadudu waharibifu ambao hawakuwepo huko awali. Lakini sasa hivi kutokana na mabadiliko ya tabia nchi tunaona wimbi kubwa la mabadiliko ya hawa wadudu.
Kwa hiyo kuna wadudu ambao wanazaliwa kutokana wapya ambao hawakuwepo huko nyuma.
Wanazaliwa Hawakuwepo huko nyuma, na sasa hivi inakuwa ni breed mpya.
Inakuwa kama ni breed mpya.
Sasa huwezi ukabadilisha sana mazingira, lakini sasa tuna tafiti nyingi zinaangalia sasa namna gani ambapo tunaweza pia tukatengeneza dawa mpya ambazo zinaweza zikadhibiti hao. Na inaweza ikawa ni dawa au wadudu mbadala wa kuwala hao. Kwa sababu kwenye ukiangalia ule mnyororo wa chakula na jinsi gani viumbe vinategemeana, huyu lazima atamla huyu na huyu ataliwa na huyu. Kwa hiyo mbali na dawa pia tafiti zingine zinaangalia namna gani ambavyo tunaweza tukawa tunaita kwa kitaalamu biocontrol, kuwa na wadudu ambao wanaweza wakawala hao wengine, vile vile Endelea kupata mazao ambayo ni yana usalama, kwa sababu pia kama nilivyosema, kemikali, utumiaji wa kemikali pia ni sehemu kubwa ambao unaathiri mabadiliko ya tabia, unaathiri mazingira yetu na mwishoni inasababisha mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tunajitahidi sana kushauri kupitia tafiti zetu ambazo tunazifanya kwamba tuwe na njia za uzalishaji, iwe ni kilimo, iwe ni sekta yoyote, njia ambazo zitaweza kuendana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini njia hizi upande wa pili ziwe ni endelevu. Yaani tusiwe tunafanya mambo ambayo yanatusaidia kizazi chetu tu, tukatumia rasilimali ambazo zingeweza kwenda kwenye kizazi kile kingine kinachokuja.
Nilianzisha hiki kipindi baada ya kugundua tafiti nyingi zimefungiwa kwenye makabati au mtu akishafanya apata PhD yake, apata masters yake, au kuna ile miradi ya shuleni ile.
Makabati, ndio.
Nakumbuka tulianza kufanya tafiti tangu tukiwa sekondari huko.
No.
Baadaye lakini likuja likagundulika ombwe la hizi tafiti zikawa za wataalamu tu, kuwafikia watu inakuwa shida. Sijui katika tafiti zako hizi, kwa mfano hiyo huo wa korosho uliousema, bila shaka sio huo tu, ndio maana mimi na nyingine unazo nyingi.
Na zingine nyingi, na zingine nyingi, na zingine nyingi.
Unatumia njia gani katika kuhakikisha kwamba hizi zinafika kwa watu wengine?
Ehe. Sasa moja ya jambo kubwa na nashukuru umeliweka wazi hilo. Niongelee kwa bara la Afrika alafu nitazungumza kwa nchi yetu ya Tanzania. Bara letu la Afrika limekuwa na changamoto, tukifahamu kwamba ndio tunakumbana na mambo mbalimbali ambayo tunaendelea kujikwamua kiuchumi. Kila nchi inawekeza fedha zake na kuzitumia kwa uangalifu katika miradi mbalimbali ya maendeleo, lakini katika eneo ambalo tumelisahau sana katika nchi zetu za Afrika ni kutenga fedha za kutosha kwenye utafiti. Sisi tunaita utafiti na maendeleo, research and development. Sasa hili ni changamoto. Ukiangalia kiwango cha fedha kwenye nchi za Afrika ambazo zinatengwa kwa ajili ya utafiti, utagundua ni kidogo sana. Ukiachilia tu kwenye wizara husika, utaona kwamba ni pesa kidogo. Na sisi tunaamini na mimi naamini, usipowekeza fedha za kutosha kwenye utafiti, na sio tu kuweka fedha za kutosha, lakini pia kutumia matokeo yanayotokana na ule utafiti, kinachotokea ni nini? Itabidi wewe uwe unakubali kuiga yanayoendelea kwa nchi zinginezo. Maana yake sasa ukiona nchi fulani imefanya jambo zuri, utataka kulichukua, pengine lisifanye kazi kwako, lakini maadamu umeona linafanya kazi kule, basi ukalichukua. Umeona mbegu fulani inafanya vizuri kwenye udongo wa nchi jirani, unachukua unauleta huko, lakini ukashangaa usipate matokeo kama ambavyo yanatakiwa. Kama ambavyo tungefanya sisi tafiti zetu, tungeweza kuwa na tunaita majibu ya nyumbani, home based solution, majibu ambayo yanatokana na mazingira ya kwetu. Sasa ambacho kinatokea, tafiti nyingi hizi ambazo tunazifanya, kwa sababu hatutengi fedha nyingi kwenye tafiti hizi, basi inabidi tutegemee fedha kutoka kwa wahisani, ambapo mara nyingi unakuta na wao wanakuwa na vipaumbele vyao. Hatuwalaumu, lakini wanakuwa na vipaumbele vyao vya kutafiti. Kwa hiyo kama wanazuoni huwa tunashindanishwa kupata fedha hizo, na tukipata fedha hizo wakati mwingine inaweza ikawa sio kipaumbele chetu cha utafiti cha wakati huo, lakini maadamu ndio fedha zimepatikana, basi itabidi tujikite kuzifanya. Lakini vile vile sasa nije kwenye nchi yetu, tumekuwa na tafiti nyingi, na niseme Watanzania wanafanya tafiti nyingi sana. Yaani ukipita kwenye hizi maktaba, ukipita kwenye idara mbalimbali, utagundua ziko tafiti nyingi sana zimefanywa. Na ni kweli kama unavyosema, tafiti nyingi zimekuwa zikiishia kwenye mashelfu au kwenye makabati ya watu. Ehe. Njia ambayo wanazuoni wengi wamekuwa wakiweza kuyaonyesha matokeo yao ni kupitia machapisho katika majarida, tunaita journal articles, eh? Na miaka hivi karibuni kumekuwa na hilo umbwe, angalau kila chuo kijitahidi kuwa na majarida yake na vile vile kuona wanaongeza idadi ya hayo machapisho. Lakini uzoefu wangu unaonyesha kuna mwanya mpana sana kati ya tafiti hizi zimekuwa zikiwaangazia hasa wasomi au wanazuoni na kuwasahau wananchi ambao hasa ndio wanatakiwa kuwa walaji wa matokeo ya tafiti hizi. Ziko njia nyingi. Kwa mfano, moja ya njia ambayo wanazuoni wengi wamekuwa wakirudisha matokeo kwa jamii ni kufanya warsha na semina, kwamba jamani, tumeitisha kamkutano ketu hapa, tulifanya tafiti hii miaka fulani na nyinyi ndio tuliwahoji, haya ndio majibu.
Yetu wasikilize, waweze kuhoji, waweze kuuliza na kadhalika. Lakini njia nyingine ni kupitia vipindi kama hivi, na nipende kupongeza TBC kwa kuwa na kipindi kama hichi ambacho kinamhoji mwanazuoni mmoja mmoja kutoa maoni yake na kuona namna gani ambavyo tafiti zake zimeweza kusaidia. Kwa hiyo hilo ni jambo mojawapo ambalo tunalifanya. Lakini njia nyingine ambayo ukiachilia kutumia vyombo vya habari, binafsi na wanazuoni wengine sasa hivi wameanza kujifunza sana kutumia mitandao ya kijamii. Wanakuwa na jumbe fupi wakielezea shughuli ambazo wanazifanya, na hata mimi binafsi ndio njia ambayo sasa hivi naona inafikia wengi, kwa sababu aina fulani ya watu, kwa mfano vijana au makundi fulani ya watu kwenye jamii, ukiwaandikia zile chapisho zenyewe za kitaalamu wanaweza wasipate ule ujumbe, lakini nikatengeneza ka ujumbe kafupi nikaambatanisha na picha nikaweka kwenye mtandao fulani wa kijamii, nadhani inafikia watu wengi kwa pamoja.
Inasaidia. Na mtazamaji, hiki ni kipindi cha Mwanazuoni Wetu, na mada ambayo tunaizungumza leo tunazungumza kuhusu mabadiliko ya tabia nchi na athari zake, na tutajielekeza katika swala la uchumi. Ingawa nimempa nafasi kabisa mwanazuoni wetu atuelezee kwa upana hii kuhusu hii dhana, lakini namna na wenyewe wanavyofanya hapa Chuo Kikuu Mzumbe, namna wanavyohakikisha kwamba hizi tafiti wanazozifanya zinawafikia watu waliowalenga, watunga sera, wananchi, na katika ngazi zote ambazo zinaweza zikatumika katika utekelezaji wa swala husika. Basi endelea kutufuatilia. Na sasa mwanazuoni wetu, sasa tujielekeze kwenye athari za kiuchumi. Huku tayari umeshatupa picha kwamba utafiti namna ambavyo umeufanya binafsi, lakini tumeangalia pia hata chuo, sisi tunaopita pita kwenye maktaba hizi tunaona machapisho, lakini pia umezungumzia swala la zile journals. Mimi mmoja wa watu ambaye hata mimi nimepublish, kwa hiyo wanajitahidi kwenda kupita kuangalia watu wengine wanafanya nini. Kwa hiyo nikipongeze Chuo Kikuu cha Mzumbe kusema kweli, kazi mnayoifanya ni nzuri sana, ikiwepo wewe binafsi. Sasa hebu tujielekeze kwenye swala hili mahususi la athari za mabadiliko ya tabia nchi kwenye uchumi.
Naam, nashukuru.
Karibu.
Athari zake ni kubwa sana kwa ujumla, lakini tukianza na sekta ya kwanza, kwa mfano sekta ya maji, ambapo tunafahamu kwamba nchi yetu ina vyanzo vingi sana vya maji na imebarikiwa kwa hilo, na hivi karibuni kwa ongezeko la tabia nchi na ongezeko la joto na mabadiliko ambayo tunayaona, kuna vyanzo vingi vya maji ambavyo vinazidi kupotea au kupungua, lakini vile vile tunashukuru kwa ajili ya jitihada zinazofanywa na Mheshimiwa Rais kuona kwamba kila kijiji kinafikiwa na angalau maji safi na salama ya kunywa. Lakini sasa tukiongelea jitihada hizi kwa upande mwingine zinaathiriwa na haya mabadiliko ya tabia nchi. Na moja ya athari tukiongelea kwenye sekta ya maji ni kwamba tunapoelekea huko mbele, tafiti zinaonyesha ukiacha vita vinavyopiganwa sasa hivi maeneo mbalimbali duniani, tafiti zinatabiri kwamba vita itakayofuata duniani ni vita ya maji. Vita ya maji kwa maana kwamba kadri ongezeko la watu linavyozidi kuwa kubwa, uhitaji wa maji nao unazidi kuwa mkubwa. Na uhitaji huu unavyozidi kuwa mkubwa, kuna vyanzo fulani fulani ambavyo itabidi watu wawe wanagombania kuvipata. Kama sasa hivi watu wanapigania madini na vitu vingine kama hivyo, basi maji ni vita nyingine ambayo kama dunia, kama nchi tusipoweza kujipanga vizuri, ni vita ambayo haitaweza kukwepeka na itakuwa ni ngumu sana kuweza kudili nayo. Kwa hiyo sasa maji yanapokuwa ni pungufu, kumbuka viwanda vingi vinategemea maji haya. Kumbuka shughuli nyingi za uzalishaji, tunapozungumzia kilimo, kilimo ambacho sisi tumekuwa tukitegemea kilimo cha mvua, na sasa hivi tunahamasisha kilimo cha umwagiliaji kama njia mbadala. Sasa umwagiliaji kwa maji yapi?
Kwa hiyo maji haya yasipoweza kutafutiwa namna, mabadiliko ya tabia nchi yanaathiri, na unaona moja kwa moja kiuchumi sasa zile shughuli ambazo maji inakuwa inawezesha basi inaweza kuathirika. Lakini jambo lingine ni tunaangalia sekta nyingine ambayo inaathirika sana na hasa kiuchumi na mabadiliko ya tabia nchi ni haya maeneo ya bahari na maziwa.
Ndio.
Kwa kitaalamu tunaita marine and coastal areas. Tumeshuhudia kwa mfano wiki chache zilizopita, binafsi tulikuwa tuna tafiti ambayo tulikuwa tunaangalia athari ya ukataji wa mikoko kwenye maeneo yetu ya bahari. Ukiongelea eneo lote hili la Bagamoyo, tunakwenda mpaka Vijibweni kule Dar es Salaam, unakwenda hayo maeneo yote mpaka pwani huku ambapo sasa hivi watu wanakata sana wanakata sana, lakini kuna hiyo kama nilivyosema, sisi wenyewe ndio tunasababisha mabadiliko ya tabia nchi na sehemu ndogo sana ni asili kwamba yanabadilika yenyewe.
Mpaka pwani huku ukiangalia huku maeneo ya Mkuranga kule kwa
Sasa mikoko hii tunafahamu imekuwa ikisaidia mambo mengi sana. Huwezi kuamini ndugu mwandishi, hali ya hewa ya Dar es Salaam tunayoiona sasa hivi, ukataji wa miti umekuwa mkubwa kwa miaka ya hivi karibuni, lakini pia kwa sababu ya ongezeko la idadi ya watu, kwa hiyo tunabadilisha maeneo mengi kuwa makazi. Kwa hiyo sasa ule utulivu na ile hali ya joto kuweza kumezwa, miti iliyobaki msitu uliobaki ni misitu ya mikoko na ina sehemu kubwa sana ya kufyonza ili joto na kadhalika. Unaona mji umetulia namna ile. Sasa athari inayotokea ni kwamba maeneo haya ya bahari na nini yanapoathirika, kumbuka haya maeneo mikoko na kadhalika ni sehemu ambapo aina fulani fulani ya samaki na viumbe wa bahari wanakuja kuzalia.
Ndio.
Sasa wanapopungua wale, uwezekano wa samaki kupungua, lakini vile vile vivutio vya utalii vinapungua, na mwisho wa siku tunapoteza mapato ambayo tungeweza kuyapata kupitia maeneo haya. Lakini swala lingine ambalo linatuathiri kiuchumi ni masuala ya kilimo, sekta ya kilimo na usalama wa chakula. Kwa kimombo wanasema agriculture and food security. Sasa yanayoendelea sasa hivi, kuna tafiti za hivi karibuni zimekuwa zikijiuliza maswali na hasa shirika la chakula duniani kuna tafiti yake ambayo ilikuwa inauliza swali, namna gani tutalisha vinywa bilioni 9 ifikapo mwaka 2050, kwamba ongezeko la watu ni kubwa sana ukilinganisha na uzalishaji wa vyakula na maeneo tengefu kwa ajili ya uzalishaji wa vyakula. Sasa kinachokwenda kutokea, jinsi ongezeko la watu linavyozidi kuwa kubwa, wanatabiri 2050 yamkini tukafika bilioni 9. Tunawalishaje hawa watu ambao ndio nguvu kazi kwenye gurudumu zima la uchumi? Sasa ziko njia nyingi ambazo zimekuwa zikizungumziwa, wengine wanatumia njia za kibioteknolojia, kwa mfano kuzalisha vyakula sasa hivi maabara. Ndugu mwandishi, utafahamu sasa hivi tuna aina mpya ya nyama tunaita culture meat, ambayo ni nyama imetengenezwa maabara kabisa kabisa kabisa. Wamestudy zile tishu ambazo zipo kwenye nyama na wanaweza wakatengeneza nyama, lakini tunafahamu vya aina nyingi ya mazao ambao yameweza kurekebishwa vinasaba, tunaita GMO, ambao sasa hivi ni njia ya bioteknolojia. Hizi zote ni njia ambazo tunajaribu kujiuliza ni namna gani tutalisha vinywa bilioni 9 ifikapo mwaka 2050.
Ingawa hizo njia bado watu wengi wanaziona sio sahihi, kama ishu za GMO zile, hata hizo nyama hizo ukiangalia
Bado kuna changamoto, GMO imekuwa ni changamoto, lakini sasa hata hizo nyama, kwa mfano, kuna tafiti moja nilikuwa naangalia kwa wenzetu wa Afrika Kusini ambao tayari wameshaanza kufanyia majaribio ya hizi nyama za maabara. Wao walikuwa wanajaribu kukusanya maoni ya mitazamo ya watu juu ya hizi nyama. Na ndugu mwandishi, nilifurahi, kuna mtu mmoja alikuwa anahojiwa akawa anasema, sasa mimi nyama ili nifurahi lazima iwe na mfupa.
Sasa hizo
Sasa ninyi mnapata wapi mifupa? Kwa hiyo hizo ni changamoto, lakini hizo zote zinaonyesha fikra za watu wanajaribu kutafakari ni namna gani tunapoelekea 2050 tutaweza kukabiliana na hili jambo.
kabisa.
Na labda niseme hivi, kama nchi Tanzania tuna fursa kubwa sana. Afrika Ni bara pekee lililobaki na zaidi ya asilimia 60 ya eneo lenye rutuba duniani.
Kabisa, nilikuwa nasoma andiko moja hivi majuzi tu na mtoto akasema, yani katika dunia hii sasa hivi tulivyo, asilimia 60 ya ile arable land.
Arable land rutuba. Na katika hiyo asilimia 60, ndugu mwandishi, sehemu kubwa imebaki Tanzania. Kwa sisi tuna nafasi, ukiangalia miaka ya mbeleni gharama za vyakula zitakuwa kubwa sana kwa sababu maeneo ya kuzalisha yatakuwa ni madogo na uhitaji utakuwa mkubwa. Kwa kama nchi tukiweza kujiweka vizuri kiuchumi na tukawa na nashukuru jinsi gani serikali inajitahidi, kwa mfano mkakati wa BBT, ambapo tunatenga maeneo na kuona vijana wanaweza kushiriki na kadhalika, pengine tuwe na mbinu zingine zaidi za juu zaidi kwamba tunaangalia ongezeko la dunia la watu duniani na uhitaji wa chakula, sisi kwetu ni fursa ya kiuchumi.
BBT, Sasa tu tumalizie kipindi chetu. Ukiangalia mara nyingi mikakati ya serikali imejionyesha wazi kabisa na nia njema, ingawa kuna nyakati ambapo sasa tunasema serikali kwa upande wake imeshatuonyesha njia namna ya kufanya. Wasomi kama hivi mmefanya tafiti, lakini mara nyingine tunaangalia namna gani ya kuweza kufanya engagement ama kuwahusisha watu ambao wenyewe ndio wanahusika moja kwa moja, kama ni kwenye kilimo, kama ni kwenye uvuvi, kama ni kwenye uchimbaji wa madini, yani vitu vyote vile ambavyo tunaona vinaathiri mazingira. Wale watu tunawezaje tukawafikia sasa kiurahisi na wakatuelewa, kwa sababu wakielewa wao, hasa wao ambao ni watumiaji wa moja kwa moja, naamini kazi ya serikali, kazi yenu wasomi ya kuumia vichwa kufanya tafiti itaweza kuwa ndogo zaidi.
Naam. Kwanza kabisa niendelee kusisitiza na kufikiri kwamba njia mojawapo nzuri ambayo tunaweza tukaendelea nayo kuwafikia hawa watu huku chini, kwa maana ya kwenye grassroots, ni kuendelea kutoa elimu hii. Mathalan kipindi ambacho unakiendesha ndugu mwandishi, ni kipindi ambacho kitafungua watu wengi na wataweza kuelewa mambo yanayoendelea. Lakini kampeni ambayo tayari Mheshimiwa Rais ametuanzishia, mimi nadhani tunahitaji kampeni kama hizo nyingi za watu mbalimbali ambao wana hamasa na wanaweza wakahamasisha hilo jambo kitaifa. Lakini bado hatutakiwi kuchoka kuendelea kufanya hizi tafiti kwa sababu walaji wa mazao ya tafiti hizi sio tu hawa watu wa huku chini, lakini tunahitaji watunga sera waweze pia kuzielewa. Kwa sababu hawa watunga sera wakiweza, watunga sera na sheria wakiweza kuelewa tafiti hizi, matokeo yake, na akaweza kuwa sehemu ya tafiti hizi, basi itasaidia kwenye miongozo mbalimbali, sheria mbalimbali wanazozitunga, na hizi zikiweza kusimamiwa, basi wale watu kule chini watakuwa wamefikiwa.
Hakika kama nilivyodokeza awali hapo, tukipongeza chuo pia kwa kuwa na machapisho. Na hapa tupo katika idara ya inayohusika na utafiti lakini na machapisho. Machapisho yenu hakika naamini kwamba wanaoyasoma na sisi ambao huwa tunapita pita huko, kazi ni nzuri na mmeisaidia serikali lakini na kuunga mkono jitihada za maendeleo. Nikushukuru sana kushiriki kipindi cha Mwanazuoni.
Asante, karibu sana. Karibuni sana TBC1.
Tunashukuru sana.
Karibuni Chuo Kikuu Mzumbe.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Asante sana. Nimekuwa hapa kwa muda mrefu kabisa, nimejadili kwa kina kuhusiana mabadiliko ya tabia ya nchi na athari zake katika uchumi. Tumegusa sekta nyingi, mwanazuoni ametueleza mambo mengi kabisa hapa. Niliyekuletea kipindi hiki naitwa Victor Elia. Nikushukuru kwa kuendelea kutazama kipindi hiki, lakini pia kwa wadhamini na wale wanaohitaji kufanya kazi pamoja na sisi kwa ukaribu kabisa, basi wasiliana na sisi katika namba ambazo unaziona hapo uweze kufanya sponsorship ya kipindi hiki. Lakini pia wanazuoni wa vyuo vingine, vyuo vikuu mbalimbali, basi mnaweza pia mkanipata kwa hiyo namba ambayo mmeiona hapo. Nitafika katika hicho chuo, lakini nitafika kwa hao watafiti, tutafanya utafiti pamoja, na kuna nyakati hata mimi huwa nashiriki katika kufanya zile data collection mpaka kwenye analysis, na ili tuweze kuona kwa namna gani tafiti zinaweza zikatumika kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Asante kwa niaba ya Furaha Eliabu ambaye nimekuwa naye hapa kuhakikisha kwamba kipindi hiki kinakufikia vizuri, lakini pia nikiwa na Lilian Barugize kwa ajili ya Digital Convergence Kwa niaba yao asante sana, naendelea kutazama TBC1.